Zaidi ya vifo 3,500 viliripotiwa kote nchini kutokana na ajali za barabarani, jambo ambalo limewaleta pamoja maafisa wa usalama sekta ya uchukuzi wakiongozwa na kanisa la Kianglikana Taita Taveta kwa maombi maalum, kwa kama vile sasa hivi mwenzangu Hezron Kimari anavyoripoti kutoka Voi, Taita Taveta.
Na wakati sherehe za sikukuu na mwaka mpya zinawadia, kitengo cha usalama Taita Taveta ikishirikiana na askofu mkuu wa kanisa la ACK la Kianglikana katika kaunti ya Taita Taveta pamoja na washikadau wa usalama wameweza kuanzisha ama kuandaa shughuli za rasmi ya kufanya maombi katika barabara na pia baadhi tu ya sehemu. Na nitakuwa nazungumza na wale ambao ni wahusika wakuu, pengine waweze kutuelezea nini hasa kimeweza kuchangia hadi wao waweze kufanya maombi hasa kipindi kama hiki.
Kile kimetusukuma sana tunapoangalia idadi ya watu wanaoaga dunia barabarani Kenya ni wengi. Mwaka uliopita idadi ya watu walioaga dunia barabarani ni 3,900. Hicho ni kiwango kikubwa sana cha wananchi kuondoka ghafla namna hiyo. Basi kazi yetu leo ni kuomba tukiungana na polisi ili kuhamasisha mwananchi ajue muhimu wa barabara, tukiungana na sekta zote za uchukuzi, bodaboda, matatu pamoja na tuktuku na basi.
Pengine maombi haya yanafanyika wapi hasa? Ni mji wa Voi peke yake ama ni wapi na wapi?
Mwaka uliopita tulifanya maombi haya Voi, lakini mwaka huu tukiwa na ushirikiano na polisi tumeona kuna sehemu ambazo zinajulikana kama black spot pale Ndii, lakini Caltex, Maungu na mwishowe hatimaye tutakuwa na maombi huko Mwatate.
Sawa, kwa sababu ya muda tunazungumza na mwakilishi wa bodaboda. Pengine tuelezee nyinyi kama wahusika wa sekta ya bodaboda unazungumzaje kuhusiana na maombi haya? Je, yana faida vipi na hasa shughuli zenu zinakuwaje?
Kwa majina naitwa Mohamed Dudu, mwenyekiti wa bodaboda Taita Taveta County. Kwanza ni kumshukuru Mungu kutuwezesha na kuipata siku ya leo. Maombi haya si maombi tu kwetu, ili ni njia moja ya kutufanikishia kuwa na imani na upendo wakati tunapokuwa barabarani, sababu tunaamini maombi ndo silaha barabarani. Mwaka jana sisi kama Taita Taveta tuliweza kupoteza wanabodaboda 72, lakini tunashukuru kupitia kwa maombi haya na ushirikiano wa polisi na wachungaji tumeweza kupunguza visa vingi vya ajali vya wanabodaboda barabarani kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo tunahimiza watu kuwa maombi ndio silaha peke yake barabarani. Na kumalizia, tunaomba watu wote katika hii kipindi cha sherehe za sikukuu za Krismasi na mwaka mpya tuwe waangalifu na wapenzi katika barabara ili tuweze kupunguza ajali barabarani.
Kumekuwa na madai kwamba nyinyi waendeshaji pikipiki ndio mnakuwa na utovu wa nidhamu sana barabarani, mnasababisha ajali. Je, unazungumziaje wewe kiwa mwana wa kiongozi wao?
Hilo kwanza ni uongo, sababu sisi sote ni wamiliki halali wa barabara, ni ila tu tunadharauliwa sababu ya udogo wetu na chombo tunachotumia kidogo, lakini kupitia kwa mafunzo na mikakati ambayo tumeweka na serikali ya kitaifa ambayo tumehusisha polisi, visa vya utovu wa nidhamu vya underage katika sekta ya bodaboda Taita Taveta vimeweza kuondoka, na hilo tunashukuru Base Commander, County Commander na OCPD kwa ushirikiano wao wa karibu sana.
Sawa, tutazungumza na mwakilishi wa komanda. Karibu katika KTN News, tuelezee pengine nyinyi kama idara ya usalama, masuala ya usalama barabarani imekuwaje hasa pengine kipindi hiki cha sikukuu mmepangiliaje na inakuwaje?
Kwanza ningependa kushukuru sana kwa kuwa leo tumebahatika kupata maombi ambayo imeandaliwa na washiriki wote ambaye wale tunaungana nao katika kazi hii ya kuleta usalama. Hii maombi imeandaliwa na kanisa ya ACK ikiwa inaongozwa na Bishop. Unaona tuko pamoja na wanabodaboda na wananchi pia. Hii kazi yetu haiwezi fanywa kwa njia ambayo ni ya kifua. Tunaomba na ndio naona tunajiweka mbele ya Mungu ndiye aweze kutuongoza tukiwa pamoja na wanabodaboda na raia na watu wa kanisa, ili tusaidiane kuhakikisha hii wakati wa festival season Tumeimaliza bila shida mingi na kuwa tunaelewa ya kwamba sisi kama polisi tunafanya kazi kwa kuhakikisha kwamba mwananchi anaishi kwa njia ambayo yako na usalama na anafanya biashara yake, anafanya shughuli zake bila kusumbuliwa, bila kutatizwa, kwa njia ambaye pia inaeleweka, kwa ndio tuweze kuinua uchumi wetu wa Kenya. Asante.
So, pengine unafikiria maombi haya yataenda kusaidia vipi? Kwa kifupi sana tukimalizia.
Maombi yatasaidia sababu kila kitu ukifanya ukiwa umeweka Mungu mbele, yote inawezekana.
Naam, kama ulivyosikia hizo ni semi ama ni kauli za wale ambao ni waandalizi ambao ni afisa wa polisi na vile vile pia askofu wa kanisa la Kianglikana Taita Taveta na vile vile pia wana bodaboda na waendeshaji magari wakisema kwamba kupitia maombi ndiyo njia pekee ya kuweza kukaribia Mungu na kuweza kupata ulinzi hasa msimu huu wa sherehe ya Krismasi ili kuweze kuepuka ajali za barabarani. Na mkiripotia KTN News kutoka kituo cha polisi cha Voi Taita Taveta, mimi ni Hezron Kimari.
Kwingineko, vyuo vikuu humu nchini vinazidi kukumbwa na matatizo ya kifedha yanayotishia mustakabali wa vyuo hivyo. Uhaba huo ukijitokeza kupitia migomo ya wahadhiri na wafanyakazi ambao aghalabu hulemaza operesheni wakishinikiza kutekeleza